Inawezekana shetani amekushikilia kwa sababu ya deni la baba yako au babu yako au bibi yako aliweka agano halafu hajalipa, halafu shetani anakufuatilia, mizimu inakufuatilia. Pasua agano leo kutokwa na mji. Agano lolote linalokufuatilia nalichana leo, nalivunja leo, na kuvunjia, na pasua kila agano. Bomoka zaidi ya mtoto, bomoka kwa jina la Yesu. Kila agano la ndotoni, kila agano la ndotoni, agano la majini, agano la jini mahaba, agano la Sharifu, agano la Subiati, agano la Maimuna, agano la Kishima, pasuka, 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 pasuka. Haya, kwa jina la Yesu. Uliyeweka agano na majini, pengine uko na agano la ndoa, ndio maana unafuatiliwa kwenye ndoto. Na pasua hilo agano, na pasua hilo agano. Kila chapa ulionayo yakoshe pepepepe, bomoka, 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 bomoka. Kuna watu wanaachiliwa na maagano, kuna watu wanaachiwa, wanaachiwa, wanaachiwa. Yeah! Kila agano la asili, kila agano la majini, kila agano la ndoa, kila agano la ulinzi, kila agano la uchawi, kila agano la mizimu, hilo wengine anaachiliwa hapo kwa jina la Yesu. Mwingine huyo anaachiwa na agano.
Fikiria wewe. Sasa tunashughulikia na vyanzo vikubwa vya matatizo ya watu.